Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na mchezo wa klabu ya Yanga, ukasema kwamba huu mchezo wao kwa mimi asilimia za ushindi naweza nikazipa katika 100%, naweza nikazipa 20%. Mchezo umeisha, wametoa sare 1-1. Kwako mchezo uliuonaje?
Yeah, ni kweli. Kwanza nashukuru kama chuma cha Mjerumani niliweka wazi kwamba sioni Young Africans kwenda kushinda katika mchezo huu, lakini kama itashinda, kwa maana kwamba ninaipa 20% kwa Young Africans kuweza kushinda katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Sasa ndicho ambacho kimekwenda kutokea, kwa maana kwamba haijashinda, imekwenda sare 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Lakini kifupi, kwa namna ambavyo nimeona mimi, ni mchezo wa ligi ya mabingwa ni mbovu kuwahi kutokea. Yaani ni mchezo wa ligi ya mabingwa ni mbovu kuwahi kutokea. Kwa mimi ambacho nimekitazama, umeona timu zote zina makosa yanayofanana, timu zote zinashambulia lakini pasipokuwa na shabaha sahihi, kwa maana kwamba TP Mazembe yenyewe ukitazama bado naiona ni TP Mazembe ambayo ni ungaunga mwana. Yes, imebadilika kiasi fulani, kwa maana ya kwamba ilipokutana Young Africans msimu wa kombe la shirikisho ni tofauti na Yanga ambayo zimekutana kwa mara nyingine tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kifupi ni kwamba nimeshuhudia mechi ambayo ni ya kawaida sana ya ligi ya mabingwa, lakini Mazembe ukiangalia kwa namna ambavyo inacheza bado ni timu ambayo kama inakutana timu ambayo inafanya pressing ya hali ya juu zaidi, ni nyepesi kufanya makosa. Unaona ni timu ambayo inacheza kwa ubora kiasi, lakini ni timu ambayo bado ina makosa mengi sana, na ndio maana ukitaka ujue hiki ninachokuambia hakina utofauti na kwa Yanga. Hizi timu zote mbili hizi zimekuwa ni kibonde kwa Al Hilal Omdurman. Al Hilal imeichakaza Young Africans nyumbani goli 2 kwa mtungi, lakini Al Hilal katika uwanja wake wa nyumbani imeshinda goli 2-1 dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unakuja kuona ni namna gani ambavyo ni timu ambazo madhaifu inafanana, kasi ya kushambulia hazitofautiani sana. Yaani unaona haziko bora kiufundi, haziko bora kimbinu. Kwa maana kwamba uone timu hii inacheza kimbinu, inakwenda kushambulia kwenye nafasi kwa 100%. Ni ngumu sana. Unakuja kuona hata kwa Young Africans, unaona ni timu ambayo kiufundi si kana kwamba iko bora sana, na hata kimbinu si kana kwamba iko bora sana, kwamba inajilinda na kwenda kushambulia kwenye maeneo sahihi na kuweza kupata goli. Unaona kwamba bado ni timu ambazo zimekutana. Leo hii niweke wazi tu kwamba Young Africans na TP Mazembe katika mchezo wa leo, hizi timu zimekutana pipa na mfuniko. Yeah, zimekutana pipa na mfuniko. Ni mechi ambayo mimi nimeshuhudia ni mbovu kupita maelezo. Yaani haikupi hamasa kwamba unaangalia ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu ambayo imeishia nusu finali msimu uliopita, timu ambayo imeishia robo finali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Maana yake nini? Hizi timu zote form na klasi zimeanza kudrop kwa kiwango kikubwa. Ndio maana nasema hizi timu Mazembe na Yanga kwenye hili kundi ndio timu vibonde, kwenye hili kundi ndio timu pipa na mfuniko mpaka dakika hii, kwa sababu ambao wako juu ukitazama MC Alger, si ndio? Ni timu ambayo ina alama 4 mpaka dakika hii, lakini ukiwatazama Al Hilal ni timu ambayo ina alama 6, si ndio? Na hii inanihakikishia wazi kwamba kama Yanga itakutana na MC Alger itakuwa sio mechi nyepesi licha kwenda kwa nyumbani. Lakini pia Mazembe hii hata kama ikicheza na Al Hilal kwake, navyoona quality ya Al Hilal inaweza ikapoteza au ikapata sare hata nyumbani pale pale. TP Mazembe ambayo imekuwa ni unga, ni ya kawaida sana. Yes.
Sasa imekuwa ni dakika za jioni kabisa, yule waliokuwa wanamsema sana kwamba huyu bwana tumuelewi, huyu hivi hivi, Prince Dube, dakika za jioni sana amekuja kuwafurahisha wana Yanga. Wewe kwako wewe, pindi alivyoingia Dube, kiwango chake ulimuonaje?
Yeah, Dube furaha ambayo amewapa wana Yanga ni 2% katika 100%, kwa maana kwamba kupata sare. Kumbuka Yanga michezo miwili ya ligi ya mabingwa imepoteza idadi ya magoli ambayo ni sawa. Kupata sare kwa leo hii kwa Dube, yes, kumefufua matumaini ya 2% ya direction ya Young Africans, lakini bado uwezo wa Dube katika mechi ambazo zimepita, sitaki kusema kwamba Dube rasmi ndio amerejea. Hapana. Hapana, bado ni mapema. Bado ni mapema sana.
Natamani muone Dube akiikomboa Yanga katika mechi ambazo zimesalia, mechi ambazo ni tatu, dhidi ya MC Alger, dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya Al Hilali, si ndio? Ni mechi ambayo natamani kuona kwamba Dube akaikomboe Yanga. Sawa, kwa maana gani? Kuipa alama 9 ambazo zimesalia, sawa, na kuifanya Yanga Africans kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini so far kuna kitu ambacho anakionyesha, lakini kulingana na fomu ya Yanga waliokuwa nayo, si ndio, bado unaona naye anapitia wakati mgumu zaidi katika kuweza kuscore. Lakini kifupi niweke tu wazi kwamba kufunga kwa Dube leo haimaanishi sasa Dube amerejea. Dube bado hajaifanya kitu bora sana nchini Tanzania, katika soka la Tanzania. Bado ukitaja washambuliaji waliopita Tanzania hatari, huwezi kumtaja Dube hata kama akafunga hii leo.
Kwa bado unamkataa Dube.
Bado naona bado ni mshambuliaji wa kawaida hata kama amefunga leo, bado ni mshambuliaji wa kawaida kwa sababu hata kama amechangamka, lakini bado siwezi nikasema katika washambuliaji hatari waliopita nchini mtaje Dube bado.
Leo kachangamka. Kachangamka leo.
Dube kwenye nafasi nyingine kabisa, tofauti na washambuliaji wengine ambao hatari wamepita. Bado tumpe muda, lakini bado jaribu kuangalia kuna kazi ya kufanya kazini kwake. Yes.
Kwa useme kwa Dube kazini kwake kuna kazi.
Kazini kwake kuna kazi Dube, inabidi apambane zaidi. Alama 9 ambazo Young Africans wanatakiwa kuzipata, natamani kuona mchango wake ukitokea kwake yeye Prince Mpumelelo Dube. Ni kweli muuaji wa kusini bado hajamuua mtu kwa sababu Yanga haijashinda. Yanga haijashinda. Ingekuwa Yanga imeshinda hapo sawa. Kwa sababu ukiangalia hata katika goli la mama Yanga haipati hapa. Kwa sababu ni sare. Yes. Goli la mama linakwenda kwa timu ambayo imeshinda, sio sare. Ni utaratibu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa. Kwa hiyo goli la mama haliendi kwa sare. Goli la mama linakwenda kwa timu ambayo imeshinda. Yes.
Sasa baada ya suluhu hiyo walioitoa klabu ya Yanga, kwa kweli katika hatua ya makundi unaiona wapi Yanga?
Yes, kwa namna ambavyo navyotazama kundi lilivyo, wababe ni wawili, MC Alger pamoja na Al Hilali. Ninawapa nafasi kubwa sana kwenda katika hatua ya robo finali, lakini ni muda mwafaka sasa hasa kwa Young Africans ambayo inawakilisha nchi kwenda ku prove wrong haya ninayoyasema, kwa maana ya kwamba kwenda kuongeza fomu maradufu. Kama Yanga itakuwa ina fomu ambayo walikuwa nayo katika mechi ambayo iliyokwenda kuamua hatima yao ya kwenda robo finali dhidi ya CR Belouizdad, inaweza kwenda robo finali. Lakini kama ikiendelea kucheza hivyo kwa kufurukuta, kama mtu kapata ajali anarusha miguu, basi huenda ikaishia katika hatua ya makundi. Lakini kama ikiwa na fomu ile dhidi ya CR Belouizdad katika mechi ambazo tatu zimebakia, naweza nikasema inaweza kwenda robo finali. Lakini kama ikiendelea kucheza kwa fomu hii na isipopunguza makosa, naona kabisa huenda ikaishia katika hatua ya makundi, kwa sababu ninachokiona Mazembe, naona kabisa Januari itakuja kitofauti katika mechi ijayo dhidi ya Young Africans. Kumbuka ni back to back, lakini Young Africans ina mechi nyingine mbili ngumu dhidi ya MC Alger hapa nyumbani, mechi nyingine ngumu dhidi ya kikosi cha Al Hilal away. Kwa hiyo ikiwa na fomu ile inaweza kufuzu robo finali, lakini kama ikiendelea na fomu hii, unajua Yanga ukiangalia mbali na kupata sare, lakini bado inaonekana ni timu ambayo yuko unga sana katika maeneo yote, iko unga sana, si kwenye kutengeneza nafasi, sawa, si kwenye kutengeneza nafasi, sio kwenye kujilinda katika maeneo yote. Unaona ni timu ambayo inakaba kwa hisia zaidi.
Yanga.
Yanga inakaba kwa hisia zaidi. Tazama, kama sio msamaha wa mwamuzi leo hii, unajua Ibra Bacca alikuwa anakula kadi nyekundu.
Msamaha upi huo?
Kwa sababu tazama, wakati Baka dakika za jioni, si ndio, anakwenda kuliangusha lile kinda Oscar, si ndio? Mwamuzi pale ametumia hekima, lakini ibidi ale umeme pale. Kwa nini? Unakuja kuangalia safu ya ushambuliaji ya Young Africans katika maeneo yote ni uchochoro. Katika maeneo yote ya Young Africans ni uchochoro. Tazama kwa yao yao, tazama pale kati, tazama pembeni kwa Nickson Kibabage, kote kuna changamoto. Yaani wote wanakabia kwa macho. Wote wanakabia kwa macho. Mwisho niseme kitu kimoja. Wachezaji wa Yanga wanatakiwa kupendana sana kwenye hii kazi yao.
Mchezaji.
Wachezaji wa Yanga wanatakiwa kupendana sana kwenye hii kazi yao. Kila mmoja ampende mwenzake kwa sababu anapata mishahara.
Sawa, hawa wachezaji hawa, management Yanga kama isipoangalia, kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika nje ya uwanja.
Mambo gani hayo?
Mambo mengi sana kwa hawa wachezaji. Hawa wachezaji wanaumizana sana hawa wachezaji. Nakwambia huwezi kunielewa leo. Ila hawa wachezaji wanaumizana sana. Mimi niwaambie Yanga, kila mchezaji wa Yanga acheze kwa ubora wake. Atakapopata time, kocha akimpa time akaonyesha alichokuwa nacho. Huwezi kunielewa. Nakwambia haya kiutu uzima. Kuna mengi ambayo nimekutana nayo chuma cha Mjerumani. Baadhi ya wachezaji wa Yanga hawapendani, wanaumizana.
Sasa wanaumizana vipi?
Elewa, wanaumizana. Sitaki kuzungumza mambo mengi. Elewa, wachezaji wa Yanga Africans wanaumizana sana. Kitu kingine, wachezaji wa Yanga wanatakiwa kujua kushuka kwa fomu yao kuna mambo mengi sana nje ya uwanja. Mimi ni waase wachezaji wa Yanga, hata kama ni starehe, ni ruksa kufanya, lakini wawe na mipaka.
Kwani starehe bado zinaendelea?
Waache kupunguza kwenda kidimbwi na kwingineko. Sikiliza, huwezi kunielewa. Mimi nakutana nao sana hawa wachezaji. Nakutana nao sana hawa wachezaji. Wapunguze starehe za kupitiliza. Mwisho wa siku ndo haya, wanaanza kukabia macho kwenye kila game. Sawa, wanakaba kwa hisia, wanaonekana wamechoka zaidi. Lazima wajue kama starehe wanafanya, wafanye na mazoezi sana. Kwa sababu leo hii management ya Yanga inatoa pesa ndefu sana kuwalipa mishahara. Lakini wao wanaamini katika starehe zaidi na sio majukumu yao. Wafanye starehe, lakini wajue muda wa kazi unataka nini. Sitaki kuamini wachezaji wa Yanga ni wazee. Sitaki kuamini katika hilo.
Wengi wanaamini.
Lakini kinachowaumiza wale sio umri. Kinachowaumiza wale ni fomu kushuka, viwango vyao kuporomoka, ni starehe kwa kiwango kikubwa sana. Huwezi kunielewa. Ila siku itakapofika maji hapa ndio utakuja kusema niliwaambia hawa watapoteza mechi mbili mfululizo. Wakapoteza kweli. Na niliwaambia wasipoangalia hawa huenda wakapata alama moja mpaka dakika na alama moja. Tuendelee kuomba dua waweze kufanya vizuri katika mechi tatu ambazo zimebakia. Lakini hapa nimezungumza kikubwa. Kuna uchambuzi kwenye game nishakupa namna ambavyo madhaifu katika maeneo yote kwa Mazembe na kwa Young Africans. Lakini huku nje kuna haribu mwenendo ndani ya pitch. Huwezi kunielewa. Wachezaji wa Yanga hata kama starehe wanafanya, lakini wajue kuwa na mipaka. Hii ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam ambayo ina mishangazi kila kona. Wasipoangalia hii mishangazi itawatafuna. Waende kweli kidimbwi na kwingineko, vitambaa vyeupe, sikatai. Lakini wajue huu muda wa kazi, huu muda wa mazoezi. Manake starehe siku zote inakuja kumalizwa na mazoezi thabiti ambayo atakufanya uonekane unajituma uwanjani. Ukiangalia performance ya kina Pacome, ya kina Max, ile sio hii. Wanakosa kujiamini kwa sababu gani? Muda mwingi hawaupeleki kwenye mazoezi. Hata mazoezi ambayo wanatuonyesha kwa watu wataalamu wa gym ni sound tu zile. Ni sound tu, mtu anapandisha tu clip basi mwaka jana anapandisha leo.
Kisha leo.
Na anapandisha leo. Aonekana afanya kweli fitness ni uongo. Mimi ndio nakwambia ni uongo. Lakini lingine, dirisha dogo. Sitaki kuamini Young Africans itaendelea kupuyanga kuleta wachezaji ambao hawana sifa za kucheza ndani ya Young Africans. Lazima walete damu mpya nyingine, tena foreigners kutoka nje ambao itawasaidia Young Africans kwa sababu watakuwa bado jiji hawajalijua. Jiji la Dar es Salaam kwa mchezaji ambaye hajitambui anapotea miezi 6 chakali. Amini ninachokwambia. Dar es Salaam hii kila kitu unachokitaka wewe, mchawi hela yako tu. Una hela kiasi gani? Kila starehe unayoitaka wewe utaipata. Sasa kama haupo makini, tazama leo kina Yaya wanaanguka wenyewe tu.
Shida.
Nimeshazungumza, wachezaji hawa wapendane. Wachezaji wanaumizana sana. Sana she. Amini ninachokwambia. Wote kina Boka hawa. Kuna mambo makubwa sana ambayo wanapitia. Leo nimewapa password hii. Kama wanaendelea kubisha, subiri uone.
Ukaonekani leo.
Itaendelea hivi hivi Yanga. Ila mimi nishawatonya kwa sababu najua wanachokifanya. Wachezaji wa Yanga Africans najua. Mwingine ambaye ninamuonya kwenye starehe za Dar es Salaam.
Nani wewe?
Sawa, wako wawili. Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez Mavambo.
Upande wa pili huo.
Upande wa pili huo, hawa wachezaji na waonya mapema kabisa. Hii ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam.
Wakiendekeza haya mambo, nakwambia mimi nakutana nao hawa wachezaji.
Sana.
Mimi nakutana nao. Sawa? Yaani kuna mahali mimi nipo, wewe ukajua kama mimi nipo. Lakini usijinchalee au huyu. Usi Deborah Fernandez Mavambo, sikatai starehe, lakini angalia mipaka ya kufanya kazi. Management za Simba Yanga zimeinvest kwa kiasi kikubwa sana kuwalipa mishahara wa zaidi ya wachezaji wa kizawa. Lakini wanachokuja kukifanya cha hovyo kabisa. Hatutegemei kuyaona haya kwa wachezaji wa kimataifa, professional player. Hiyo nimezungumza nje ya uwanja. Moja kati ya vitu ambavyo vinavyowatafuna wachezaji wa kutoka nje katika soka la Tanzania ni starehe. Ni starehe na pesa wanapata ya kutosha. Wana uhakika wa kupata, hakuna shida. Ndo haya unaoyaona. Wakina Pacome Zouzoua wanafurukuta we, lakini lazima wajue majukumu yao ni yapi, muda wa starehe ni upi. Yes, ni hivyo.
Sasa turudi kwa kocha Sead Ramovic.
Yeah. Ndio.
Umeona katika mchezo wa leo wewe umemwonaje? Na pia katika upandaji wa fomu ya klabu ya Yanga, kocha afanye nini kwa mchezo wa leo kama ulivyouona, na kocha afanye nini hapo mbeleni ili fomu yake irudi kwenye peak?
Of course ukimwangalia kocha Ramovic, unamwona ni kama bado anaendelea kuisoma Yanga Afrika. Kwa maana kwamba muda aliokuwa nao ndani ya Yanga anajaribu kuangalia nani aingie nani atoke kulingana na style ya kucheza anayoitaka yeye. Lakini so far bado Young Africans haijabadilika tangu ya Gamondi mpaka dakika hii. Bado inaonekana iko dhaifu ya hali. Licha kuwa inafurukuta katika kuweza kupata matokeo walau kwa kiasi fulani, lakini bado ni Yanga ile ile.